Very simple. These guys have shut down the Straits of Hormuz. This is what Iran is saying. We will shut down the straits. No one can go through. No country in the world can go through unless we allow you to go through and you have to pay us.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kuwa Marekani haiwezi kukubaliana na hatua za Iran za kuweka masharti katika mlango wa bahari ya Hormuz, ikiwemo kuwatoza ada meli zinazopita huku meli za Iran zikiruhusiwa kupita bila malipo. Rubio ameeleza kuwa hali hiyo haiwezi kukubalika wala kueleweka kisera na kimantiki, akisisitiza kuwa hakuna nchi inayoweza kukubali mfumo wa aina hiyo katika njia muhimu ya usafirishaji wa baharini inayotumika kimataifa. Ameongeza kuwa lengo la Marekani kwa sasa ni kushinikiza mabadiliko ya hali hiyo, akibainisha kuwa hatua hizo haziwezi kuwa sehemu ya utaratibu wa kawaida wa kimataifa, hasa katika masuala ya usalama na uhuru wa usafirishaji baharini.
It's very simple. These guys have shut down the Straits of Hormuz. This is what Iran is saying. We will shut down the straits. No one can go through. No country in the world can go through unless we allow you to go through and you have to pay us. But our ships can go through, meaning the Iranian ships, as much as they want. That's crazy. Who would agree to that? So how are we going to have a situation where they get to close the straits to everybody and the only people who are allowed to go through there 100% without paying anything are the Iranians? If you do that, they'll keep the straits closed forever. They're trying to make this some new normal.